President Uhuru Kenyatta has warned the opposition that the Jubilee administration will not entertain demonstrations aimed at destroying people's property and disturbing peace in the country. Reacting to CORD leader Raila Odinga's call to supporters to occupy IEBC offices across the country, the president maintained there are constitutional channels that can be used to reconstitute the electoral body IEBC. KTN's political affairs reporter Chris Thairu begins our bulletin tonight.
As they began their two-day tour of Kisii and Nyamira counties, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto
Hebu nionyesheni kwa mikono kama kweli tutatembea hii safari pamoja.
took off the opposition CORD over their plans to occupy Electoral Commission offices countrywide from next week.
Hata ule ambaye anazunguka akisema ya kwamba IEBC ibadilishwe, katiba iko hapo, sisi hatuna haja. Afuate hiyo katiba, apeleke hiyo petition bunge. Wakishapitisha huko bunge, waseme IEBC iende nyumbani, itaenda nyumbani. Si ni namna hiyo?
Speaking at Kebirigo Market in Nyamira County, the president argued that the constitution is clear on the process of hiring and firing those who hold constitutional offices.
Mimi nakumbuka wakati huo wengine wakisema hii katiba, wale ambao kama wakina Ruto walikuwa wanajaribu kubadilisha, wakasemekana usibadilishe hata koma ama full stop. Sasa jameni, si ndivyo tulifanya wenzangu? Kuna kitu tulibadilisha? Sasa jameni, kwa nini leo hiyo ni shida?
Kenya hii haiwezi kujengwa kwa maandamano. Kwa namna gani? Kwani ukiandamana Kenya hii itajengwa kwa maandamano na fujo?
However, the opposition leaders are determined to ensure that the commissioners leave office on grounds that they cannot conduct a free and fair general election. Their argument has been that the possible legal means that they were to use to reconstitute the IEBC was Okoa Kenya referendum drive, which CORD claims was sabotaged by IEBC.
The people are sovereign. If the state makes an attempt to establish or run the government otherwise than in the compliance with the Constitution, we the people shall resist.
Sasa haja ya kwenda kukimbizana na wananchi, na wewe ni mzee huko nje unakimbizana ndio ufanye nini? Na katiba imekuonyesha njia ya kufuata.
Kama uko na maneno yoyote, hata katiba ya Kenya iko na njia ya taratibu ya kuhakikisha kwamba sisi wote tunaishi kwa amani.
Meanwhile, the president and his deputy took the advantage of the tour to ask locals to support the Jubilee administration on grounds that it has delivered most of its pledges and ready to fulfill more. Chris Thairu, KTN News.
Tulienda kombo kidogo.